Ila Yanga Afrika falsafa yake kuchukua makocha wasiokuwa na vikombe kuja kuchukua vikombe ndani ya Yanga Afrika. Azamu mimi nawajua. Azamu hawapo kiushindani. Azamu wapo kwa tawi la mtu. Kwa mimi najua mimi Ibenge nampa miezi 6.
Krismasi haitofika.
Ibenge hawezi kula Krismasi ndani ya nchi hii. Sisi tulikuwa na shida ya winga. Chikola winga sahihi kabisa Yanga wamepata. Chikola Yanga amepata winga sahihi.
Ana soro.
Ukimwona Pacome Zouzoua hayupo Yanga, kaenda kumwangalia mama yake Ivory Coast na kurudi. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati ambao wanao uwezo wa kumchukua Pacome Zouzoua.
Mwanamichezo, hapa ni stesheni, mbele yako ni Nassoro Yanga. Tunaenda kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zimeshajili hivi sasa. Nasoro, habari yako?
Safi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Upo vizuri?
Mimi nipo vizuri, sijui nyinyi.
Nasoro bwana, kocha ameshatua Young Africans viwanja vya Jangwani. Romain Folz ameshatua pale Young Africans. Unamzungumziaje kwanza kocha mpya ndani ya Young Africans?
Kocha mpya Romain Folz katua jana, katambulishwa Yanga Afrika. Sisi kama watu wa Yanga Afrika tumempokea mwalimu wetu, sawa, tumemkaribisha karibu ndani ya viwanja vya Yanga Afrika, karibu kwa mabingwa.
Wanasema lakini kocha amepita maeneo tofauti tofauti, lakini vipi upande wa mafanikio? Mbona huzungumziwi sana?
Labda nikwambie, si watu wa Yanga Afrika, watu wageni ndio wataizungumzia Yanga Afrika, kocha akaja hana vikombe. Ila Yanga Afrika falsafa yake kuchukua makocha wasiokuwa na vikombe kuja kuchukua vikombe ndani ya Yanga Afrika.
Yaani hiyo ndio falsafa ya Young Africans.
Falsafa ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ina falsafa kumchukua kocha ajulikane, akija ndani ya Yanga Afrika anajulikana. Wa kwanza alikuwa Nasri Nabi. Nasri Nabi anavyokuja kwenye nchi hii kila mtu alimdharau. Sawa, ila alivyokuwa ndani ya Yanga, anavyoondoka Yanga watu wengi walilalamika Yanga ameenda kupoteza kocha bora. Yanga hajaishia hapo, wakatoka Yanga wakaenda kumchukua Miguel Gamondi. Watu wakazungumza kuwa na timu miezi 6 na akai na timu. Miguel Gamondi alivyokuja Yanga Afrika, baada ya kucheza Yanga Afrika mpaka robo finali na Yanga Afrika, sawa, anavyofukuzwa Yanga Afrika, watu wengi walikuwa wanalalamika Yanga wanafukuza kocha bora. Akaja Saidi. Sawa, Side anakuja hapa anatoka South Africa, hakuna mwandishi wa habari hata mchambuzi mmoja alomkubali yule mwalimu. Mwalimu alifundisha mechi chache, sawa, akaondoka Belouizdad. Kila mtu alikuja kulalamika na akaja kusema katikati ya ligi. Akaja kocha Hamdi, wakasema akachukuliwa Singida, hata Singida hajafundisha na CV hana. Kaja Yanga Afrika akafundisha, Yanga imechukua kombe, sasa tunamzungumzia hapo Ismailia. Na huyu mwalimu aliyokuja, watu wengi wanaongea, sawa, katembea vilabu vingi ana mafanikio. Sisi tuna wajibu, mafanikio atakuja kupata ndani ya Yanga Afrika.
Nasoro, unajiamini sana lakini nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye hili. Kuna makocha wanne ambao wamejiunga na timu ambazo zinashika nafasi nne za juu ambazo zina ushiriki katika michuano ya kimataifa. Yaani inamaanisha Singida Black Stars, Yanga Africa, Simba Sports Club pamoja na Azam. Katika hawa makocha wanne, ni kocha yupi ambaye unaona ataondoka mapema kabla ya msimu kuisha wa 25-26? Watu wameshaanza kubeti.
Kwa mimi hapa nimeona kocha wa kwanza kuondoka atakuwa Ibenge. Azamu mimi nawajua. Azamu hawapo kiushindani. Azamu wapo kwa tawi la mtu. Kwa mimi najua mimi Ibenge nampa miezi 6.
Krismasi haitofika.
Ibenge hawezi kula Krismasi ndani ya nchi hii. Hii mimi nakwambia. Si tunawajua Azamu. Mimi Azamu mara ya kwanza wanavyokuja kwenye mpira wa Tanzania nilijua Azamu wanakuja kuleta mabadiliko ya mpira. Hilo wamekuja kuwa tawi. Kwa hiyo mimi sioni kama Ibenge atakuja kuibadilisha Azamu.
Makocha wenye uzoefu na hii ligi tunamzungumzia Miguel Gamondi pamoja na kocha Fadlu. Hawa makocha wawili ni wapya, ikiwa Ibenge pamoja na kocha Folz wa Young Africans. Upya wa hawa makocha katika ligi hii ya 2025-26 unaweza ukachangia kutokuwa na mafanikio makubwa kulingana na wale makocha wenye uzoefu kama wakina Fadlu.
Labda nikuambie kitu kimoja.
Kuwa uzoefu sio kupata mafanikio. Unaweza ukawa mzoefu na akaja mtu akapata mafanikio. Na huyo uzungumza huyu Fadlu, sawa. Na kocha wa Yanga aliondoka, Fadlu kocha wa Yanga aliondoka, alikuja alimkuta Fadlu. Kombe akachukua nani? Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na kina Fadlu. Sisi tunachotaka Yanga Afrika ni quality ya wachezaji. Quality ikiwa wachezaji, mwalimu hawezi kuangushwa.
Sawa Nasoro, turudi kwenye sajili ambazo zimefanyika Young Africans. Tunaona Offen Chikola kutokea pale Tabora United, naye sasa hivi ni kijani na njano, ametua viwanja vya Jangwani. Watu wanaanza kusema kwamba alivyowafunga kwenye ile mechi iliyochezewa pale Azam Complex ndio sababu ya kumsajili. Mnamsajili mchezaji kwa mechi moja kisa aliwafunga.
Mtu akikwambia Chikola akasajiliwa Yanga kwa mechi moja, mwambie mpira hajui hii. Chikola sawa, Tabora imefanya vibaya. Sawa, lakini Chikola yeye kafanya vizuri. Yaani kuna timu inaweza kufanya vibaya ila mchezaji akafanya vizuri. Sisi tulikuwa na shida ya winga. Chikola winga sahihi kabisa Yanga wamepata. Chikola Yanga amepata winga sahihi. Mimi sina doubt yoyote kwa Chikola.
Anatajwa kuwa Pacome Zouzoua huenda asiwepo msimu huo, ndio maana Chikola amekuja ku place.
Nani asiwepo?
Pacome Zouzoua
Aende wapi? Ukimwona Pacome Zouzoua hayupo Yanga, kaenda kumwangalia mamake Ivory Coast na kurudi.
Simba Sports Club. Ana Soro.
Ukimwona Pacome Zouzoua hayupo Yanga, kaenda kumwangalia mama yake Ivory Coast na kurudi. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati ambayo wanao uwezo wa kumchukua Pacome Zouzoua.
Wanatajwa kupiga hodi pale, nyekundu na nyeupe.
Nani?
Nyekundu na nyeupe wanataja kupiga hodi.
Hivyo kwa akili yako hapa nikuulize, mchezaji anaweza kutoka Yanga kwenda Simba kwa hali ya sasa hivi ilivyo? Yaani aache starehe aende kupata shida? Nimekwambia Pacome Zouzoua ukimuona kaondoka Yanga, sawa, kaenda kumwangalia mama yake Ivory Coast na kurudi.
Bado ni mali ya Dar es Salaam Young Africans.
Itaendelea kuwa mchezaji wa Yanga Afrika. Na kama Simba watamtambulisha Pacome Zouzoua, nguo zangu utazishika wewe, nitatoka hapa stesheni mpaka Mbagala uchi.
Wewe Nasoro.
Nakwambia tena, Simba wakimtambulisha Pacome Zouzoua, nguo zangu utashika wewe, natoka hapa mpaka Mbagala uchi. Wewe unazungumza Pacome wana uwezo hivyo? Unaangalia kiongozi gani wa Simba anaweza kwenda kuweka bato na Engineer Hersi? Nitajie kiongozi wote wa Simba ambaye wewe unaweza kumuona akaenda kuweka bato na Engineer Hersi nani?
Wanasema ile bato ya Jonathan Sowah wamewafyeka juu kwa juu.
Uongo, watu wanajigea kiki. Yanga na Sowah wameachana muda mrefu. Yanga na Sowah wameachana tokea Zanzibar. Mtu akikwambia Yanga kaeti Simba kaenda kupiga bato na Yanga kwa Sowah, waongo, wanatafuta kiki. Si ushaelewa? Yanga na Simba walienda kupiga bato kwa Musa Kote. Nani kachukua?
Mali ya Young Africans.
Sawa. Yanga na Simba wameenda kupiga bato kwa mchezaji wao mwenyewe. Alikuwa kwao na akacheza kwao na wamepiga bato na wameshindwa. Shabalala mnyama. Hizo ndio bato za Yanga. Waambie bato gani wamepiga Yanga na Simba, Simba akaenda kushinda mchezaji huyo kamchukua.
Shabalala wanasema
Nakwambia tena, nakwambia tena, na kuna mchezaji wanaompenda ndani ya Simba anavaa tena jezi za Yanga.
nani huyo?
Nakwambia tena, kuna mchezaji mwingine, sio Shabalala peke yake, kuna mchezaji mwingine, na kama hajatambulishwa Yanga, sawa, usajili ukisha njoo vunje kadi yangu ya Yanga.
Katika hao ambao wameshaachana na wekundu wa Msimbazi.
Hajaachana nao mpaka sasa hivi, hata senki hajampa, yupo. Susha Simba mchezaji wanaomtaka akiondoka hawezi kumpiga thank you. Simba mchezaji wanaomtaka akiondoka hawezi kumpiga thank you. Nitakutajia wachezaji. Aliondoka Jonas Mkude mpaka leo amempiga thank you. Ameondoka Clatous Chota Chama amempiga thank you. Mwaka huu unaona watu wote wanapigwa thank you. Shabalala akapigwa thank you.
Bado muda lakini.
Hawawezi. Wataenda kupiga thank you chooni. Yupo mwingine na wanampenda sana, lazima anavaa jezi za Yanga Afrika.
Jiamini Nasoro.
Sio tunajiamini, mchezaji kasha saini. Engineer Hersi ana gari nyeusi. Ukiona mchezaji wako kapanda ujue kaisha.
Maana huyo naye ashapanda.
Nakwambia tena, Engineer Hersi ana gari nyeusi.
Ukimwona mchezaji wako kapanda kaisha, na huyu unamzungumzia hapa kashapanda gari mara hizi, hawezi kubaki Simba.
Mara mbili. Lakini vipi kuhusu hili dili la Jonathan Sowah? Bado limeleta gumzo kwa sababu Young Africans mlikuwa mnamtaja sana, afu alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Kama wewe Nasoro, mara kadha ulikuwa ukinitajia Jonathan Sowah kujiunga na Young Africans, ila haijawa hivyo.
Sowah mimi nilimkataa tokea mechi ya Zanzibar. Baada ya kumaliza fainali ya Zanzibar, sio mimi peke yangu, watu wa Yanga wote tulimkataa Sowah. Na baada ya mechi ya Zanzibar hujamsikia mtu yoyote wa Yanga kumzungumzia Sowah. Haiwezekani mchezaji unayemtaka wewe anaenda kupigana na kapteni wake. Hauwezi kuchukua mchezaji kama huyo. Yanga haina kalba kwenda kuchukua wachezaji kama hao. Sisi tumeangalia anaweza kwenda kutugharimu mechi za kimataifa. Sowah sisi tumekutana naye mara tatu. Kabla hajafika Tanzania Sowah alicheza na Yanga akachukua kadi nyekundu.
Kia Medeama.
Medeama, Yanga na Medeama, Sowah akachukua nyekundu kama unakumbuka. Tumeweza Medeama na Singida aliingia kipindi cha pili tena jioni. Tumecheza fainali, Sowah akapigana tena na Yanga akachukua kadi nyekundu. Kwa hiyo mchezaji kaliba hii hawezi kucheza Yanga Afrika, shehe wangu. Yanga ina viongozi weledi, Yanga wana viongozi wenye akili. Mchezaji gani anahitajika kucheza ndani ya Yanga Afrika?
Sawa Nasoro. Abdul Nasir Mohamed wanamuita kule Casemiro kule kwenye ligi ya Zanzibar, tayari ameshajiunga na Young Africans. Nini mmekiona kwa Casemiro? Wewe ukiwa kama shabiki ambao unafuatilia kwa ukaribu sana.
Kwanza anatoa pongezi kwa viongozi wa Yanga Afrika. Casemiro mimi nilimwangalia visiwani Pemba, kombe la Muungano. Ni mchezaji mzuri, atakuja kucheza ndani ya Yanga Afrika na jina lake litazungumzwa sana. Nakwambia mimi yule mchezaji ana kitu na jina lake litazungumzwa sana. Na uzuri vijana wa Zanzibar wana upepo na Yanga Afrika. Hiyo haina shida.
Wana upepo mzuri.
Vijana wa Zanzibar wana upepo na Yanga Afrika. Hiyo halina shida shehe wangu.
Tarajia makubwa.
Haswa mtoto kaja, mtoto atanyanyua kombe, kuna wengine watakuwa na miaka mingi bila kunyanyua kombe.
Wengine wanakuwa wanadharau sana sajili za ndani. Lakini nyinyi mmefanya sajili za ndani sasa hivi, takriban wachezaji wawili ni kutokea hapa ndani. Pamoja na ile ambayo inatajwa haijawa rasmi ya Zimbwe Junior.
Muda si mrefu itakuwa rasmi. Shehe wangu, Yanga usajili kashamaliza. Yaani ukiona sisi tunazungumza hivi, Yanga usajili kashamaliza. Yanga bado kutambulisha. Si ushaelewa? Watu wajaze bando, waingie hapo ya Yanga. Watakuja kuona utamu leo na leo tena. Na leo tena. Tia bando, ingia hapo ya Yanga Afrika.
Ahmed Ally anasema kwamba tumeacha kwanza watoto waanze kutambulisha.
Sikiliza nikusimulie. Hakuna mtu asiyopenda starehe duniani. Ukimwona mtu anakuambia mwache yeye afanye starehe, mimi nitakuja kufanya baadaye, ujue hana hela. Na siku zote mwenye hela ndo anaanza kuingia VIP. Asiyokuwa na hela anaingia mzunguko. Kwa hiyo Simba Yanga anasubiri kwanza timu kubwa imalize kusajili, alafu baadaye itakuja timu ndogo kusajili. Ataacha watu wasajili wachezaji, yeye atakuja kusajili magarasa baadaye. Sasa hivi hawawezi Simba kwenda kupata mchezaji ambaye timu kubwa inasajili. Mpaka timu kubwa aangalie mchezaji gani anatakiwa kwenda timu kubwa. Akishamaliza ndio wao wataenda kuchukua timu wachezaji wadogo kwenda kucheza kwenye timu ndogo. Asije kukuambia eti anasubiri Yanga watambulishe. Hakuna, wanaogopa bato na Yanga. Kama wana hela wasisubiri, waweke bato na Yanga.
Nasoro, huku kuna Kante, huku kuna Conte. Wanasema kwamba waliwauza. Nyie mlijua wanamtaka Conte, kumbe wenyewe walikuwa wanamtaka Kante.
Ukimsikia mtu anakuambia kwa Balla Conte mtu kawauza, muangalie ana akili timamu. Simba wenyewe walimtaka Balla Conte na ulisikia waliongea, mwalimu wao alimtaka. Yanga Afrika walimtaka Balla Conte, Piramidi walimtaka Balla Conte, SRG walitaka Balla Conte. Kampata nani? Kampata Yanga. Kwa hiyo hao wote hawandazimu. Mwenye akili yeye Simba. Hii ndio akili ya viongozi wa Simba, kwenda kuwaliwaza wandazimu wao, na wandazimu wao wakiliwazwa wanalizika. Haya propaganda anaziongea Ahmed Ally, ingekuwa ndani ya Yanga hayupo.
Kwa sababu ujue uzuri wa Ahmed Ally mwaka huu kazi yake yeye akiona umepigwa msumari kuwapoza watu wa Simba. Susha ndo kazi yake na ndio itaendelea kwa kazi yake. Sisi tunawaambia kitu moja, sisi tunawapiga nje ndani. Sisi tunawapiga nje ndani. Tumewapiga kwenye ligi, tumechukua ubingwa, tumewafunga na tumewapokonya wachezaji. Hii ndio maana nje ndani. Na tunawaambia haijaisha, haiishi mpaka ishe. Sisi na wao bado hatujamalizana.
Bado tunawataka.
Nakwambia tena, wasijiliwaze. Sisi na wao bado hatujamalizana. Tuna mchezaji wetu. Na huyu mchezaji siku atatambulishwa Yanga Afrika, kuna baadhi ya watu watazimia.
Hata wao wanasema kwamba wa kwao yupo kwenu, wanamtaka.
Hakuna mchezaji yoyote. Hebu nitajie, kuna miaka ya karibuni Simba akachukua mchezaji Yanga? Angalia.
Kamtaja Bernard Morrison.
Angalia Morrison kipindi gani wamemchukua? Miaka 4 iliyopita. Hii miaka 2 mpaka leo watatu kuna mchezaji wamemchukua ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio mwanaume wa kwenda kuchukua mchezaji Simba, hawe na mkataba asiwe na mkataba. Si Simba kama wake zetu. Wa kiume tunalala nao, wa wazima tunalala nao.
Shukrani Nassoro.
Asante.